Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Malengo ambayo alikuwa amejiwekea ni malengo ya kufika hatua ya makundi, lakini afika robo finali na alikuwa anaonyesha nia ya kufika nusu finali. Tumeona kwa wachambuzi baadhi wakiwa wanaandika wao idai Young Africans, na naiona ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania inaweza ikaja ikaleta hapa, inaweza ikafika hatua ya nusu finali, na safari yao ya kuitaka CAF Champions League haiko mbali sana kwa sababu wanaonekana wana uhai huo. Hii inatengeneza tafsiri gani kwa Young Africans ya msimu unaokuja, ikiwa msimu huu ameishia hatua ya robo finali?
Yes, kikubwa kinachohitajika Babu Ali ni mwendelezo sasa kwa Young Africans hapa alipoishia msimu huu kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Cha kwanza takuja kwenye usajili, waweze kujipanga vyema zaidi kwenye usajili kuelekea kwenye msimu unaofuata, kwa sababu ukitazama wachezaji wengi wa Young Africans ambao wana kiwango bora zaidi hivi sasa wanakwenda kuweza kumaliza mikataba yao, akiwemo Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu anakwenda kumaliza mkataba wake. Bado haijafahamika kama ataongeza mkataba ndani ya Young Africans ama atauzwa ama itakuwaje, bado tunaendelea kuweza kusubiria. Lakini Joyce Lomalisa Mutambala naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni, kwa hiyo pia tutakwenda kushuhudia namna gani ambavyo yeye atakwenda kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia Kennedy Musonda mkataba wake pia unakwenda kumalizika. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Young Africans, cha kwanza mbali na mashabiki kuweza kufurahia, kuenjoy kwamba timu yao ni bora zaidi inapambana na Mamelodi Sundowns kwenye dakika zote 180 wakatoka sare bila kuweza kufungana, ni furaha kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Lakini sasa baada ya kuonesha quality hiyo na wachezaji wapo kwenye kiwango bora zaidi, basi Young Africans watahitajika kuweza kutumia nguvu ya pesa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kuwabakisha wachezaji wao muhimu ambao hivi sasa wameonyesha kiwango bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wachezaji, la viongozi wa Young Africans kuona namna gani ambavyo watakwenda kuzungumza na hawa wachezaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza mikataba yao kuelekea kwenye msimu ujao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna gani ambavyo watakwenda kuongeza sasa ufanisi wachezaji ambao watakwenda kuja kwenye dirisha kubwa la usajili kwa kuweza kujipanga sasa kwa msimu wa mwaka 2024 2025 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mpaka hivi sasa tayari Young Africa Tanzania tumeshakwisha qualify kuweza kupeleka timu 4 msimu ujao. Kwa hiyo ni uhakika kabisa. Kwa hiyo kama ni uhakika, basi Yanga na Simba na advantage ya wao kuweza kurudi tena kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kuona namna gani ambavyo wanakwenda kujipanga. Kama wameweza kupambana na Mamelodi Sundowns na kuweza kutolewa kwenye mikwaju ya penalty, basi wana uwezo wa wao kuweza kufika fainali kama wataongeza upana wa kikosi chao, ubora wa wachezaji na mbinu zaidi, kwa sababu mchezo wa leo tumeona umeweza kuamuliwa kimbinu zaidi. Miguel Gamondi pamoja na Rhulani Mokwena walikuwa bora zaidi kuweza kusomana, na ndio maana tumeona michezo yote miwili dakika 180 pasipo kuweza kupatikana goli. Kwa hiyo so far mwanzo mzuri kwa Young Africans, wanastahili pongezi, wanastahili waweze kupewa motisha kuelekea kwenye misimu ijao, waweze kufanya vizuri zaidi, hatimaye kuweza kwenda kwenye hatua ya nusu ya fainali na kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika
Sawa sawa, Clinton Mark, michezo ilikuwa miwili.
kabisa.
Tuhamie kwenye mchezo wa pili wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Simba anaruhusu bao 3 jumla kwenye aggregate kwa 0.
Kabisa.
Leo anaruhusu bao 2 kwa bila, tukiona pia wanapata penalty Ahly nyumbani hapa aliruhusu bao 1.
Kabisa.
Tulitegemea Simba labda angeweza kufanya mapinduzi. Mchezo wa huu wa leo, kipindi cha kwanza alionyesha kushambulia na alikuwa na uhai mkubwa, kwamba tukafahamu labda Simba leo pale kimeumana katika uwanja wa Cairo International. Nini ambacho umekiona Simba amekuja kupoteana baada ya kipindi cha pili na mpaka akaruhusu bao lile ambalo liliingia kipindi cha pili na tukaona wakishambuliwa zaidi kuliko kipindi cha kwanza ambapo walikuwa wakiwashambulia Al Ahly?
Yes, Babu Ali, kwa upande wa Simba Sports Club kitu kimoja ambacho kinawaathiri kwa kiasi kikubwa sana na inatakiwa waweze kukirekebisha mapema sana Babu Ali. Cha kwanza kabisa ni quality ya wachezaji. Simba Sports Club kuna nyakati wameweza kuna sehemu kwenye squad yao wamekosa wachezaji wenye ubora kiasi kikubwa sana kuweza kuipeleka Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Tunaizungumza Simba, robo finali imekuwa kama ni nyumbani kwao. Mara nyingi zaidi wanafika kwenye hatua ya robo finali. Kimbembe sasa ni kutoka kwenye hatua ya robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo quality hiyo ya wachezaji Simba bado hajaweza kupata. Mfano kama hii leo Simba imeweza kumiliki kwa kiasi kikubwa sana mpira, takribani possession 52-48 ya Al Ahly. Lakini unatazama kwamba Al Ahly imepata ushindi wa mabao 2-0. Simba imeweza kutengeneza hatari nyingi zaidi kwenda kwenye lango la Al Ahly. Je, unakuja kujiuliza shida iko wapi? Kama timu nafasi kutengeneza inatengeneza, timu kupossess mechi ina possess kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa kilichobaki ni matumizi ya nafasi ambazo zinapatikana. Kitu ambacho kimewasili Simba Sports Club msimu huu ni kutakuwa na mshambuliaji katili kwenye lango la Simba Sports Club akienda kumshambulia mpinzani. Ndio maana wamepata athari kubwa zaidi. Tumeona mwanzoni mwa mashindano ilikuwa John Baleke ndo mchezaji ambaye alikuwa anaonesha uhai ndani ya Simba Sports Club, lakini naye alikuwa hafanyi vizuri. Lakini tumeona Moses Phiri pia naye kwenye ligi kuu alikuwa na mabao 3, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika bado alikuwa hana bahati nzuri kwenye ligi ya mabingwa. Baleke kwenye ligi alikuwa na mabao 8, lakini kwenye ligi ya mabingwa bado ilikuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa sana. Lakini unatazama Simba ya kwenye dirisha dogo la usajili wamekwenda kufanya usajili wa washambuliaji wawili ambao Fred Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe ambao ameingia katika dirisha dogo la usajili. Lakini unatazama bado si chaguo namba 1 la Abdelhak Benchikha. Wameonekana kwamba ni wachezaji bado ni wa kawaida mno kuweza kuipambania namba ndani ya Simba Sports Club. Mbali na namba, bado impact yao imeonekana kuwa ni ndogo sana, na ndio maana wanatazama kwenye michezo yote miwili ambayo Simba inahitaji kuweza kufunguka, lakini mwalimu Abdelhak Benchikha bado haingii na mshambuliaji halisi eneo la namba 9, mshambuliaji wa kati halisi kwenye eneo la namba 9. Ni changamoto kubwa sana Babu Ali. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha bado hana imani na wachezaji wapya ambao wameingia katika dirisha dogo la usajili. Bado hajalizishwa na viwango vya wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo la usajili. Na ndio maana umeona Simba inaingia kwenye mechi zote mbili pasipokuwa na mshambuliaji halisi. Lakini tumeshuhudia kwenye kipindi cha pili hii leo Simba Sports Club waliweza kuona namna gani ambavyo watafungua tubo, kwa sababu tayari walishafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wameshazuia kwenye kipindi cha kwanza kuweza kupata sare, lakini kipindi cha pili sasa mtihani ukaanzia hapo.
Ndio.
Simba aliamua kuweza kufunguka kwa kiasi kikubwa zaidi, na Al Ahly waliwaachia Simba mpira, lakini wao walichukua nafasi, na ndio maana tumeona walikuwa wanatumia counter attack na kweli wakafanikiwa, wakaweza kupata mabao mawili. Bao la kwanza kwenye movement nzuri kabisa, lakini bao la pili kwa mkwaju wa penalty baada ya Che Malone Fondoh kuweza kumfanyia madhambi Hussein El Shahat. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni matumizi sahihi na ufanisi sahihi wa nafasi ambao wametumia Al Ahly. Ndio maana scoreboard iko inasoma Al Ahly 2, Simba Sports Club 0. In aggregate Al Ahly 3, Simba Sports 0. Na ukitazama kwenye michezo ya hivi karibuni Simba, ukiachana mchezo wa Jwaneng Galaxy ambao umeonekana Simba ameweza kufunga mabao mengi zaidi, bado Simba haina washambuliaji wakali. Kwa hiyo sasa hii ni wake up call kwa upande wa uongozi wa Simba Sports Club kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kupata washambuliaji hatari zaidi ambao watakuwa na quality ya kuweza kuivusha Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni quality ambayo Simba wanahitaji kuweza kuvunja benki, Kuweza kuingia sokoni, kuweza kuwatafuta wachezaji ambao watakwenda kupambana zaidi na hawa majianti wa Afrika, kuweza kupambana na Wydad Casablanca, kuweza kupambana na Al Ahly ambao hii leo Simba ya kwenye mechi zote mbili ameonekana kama yeye ndio kuwa first team, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa ina possess mpira mara nyingi zaidi kwenye mechi zote mbili. Al Ahly imeonekana kama second team kwenye takwimu kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo ukija ukitazama hapo unagundua kwamba ni quality ndogo sana ambayo Simba wachezaji wake wamekosa. Kwa hiyo Simba inahitaji kupata wachezaji wenye quality ya juu zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kupambana na majanti hao Afrika na kuweza kufika kwenye hatua ya nusu fainali na kwenda kwenye hatua ya fainali. Hauwezi kuweza kufika kwenye hatua ya nusu fainali au ya robo fainali au ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika pasipo kuweza kuwatoa Al Ahly, pasipo kuweza kuwatoa Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio.
Kwa hizi ni wake up call sasa kwa timu zetu kiujumla, Simba na Yanga, kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kuweza kutegua mtego wa hii hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Suluhisho sahihi ni kuweza kutafuta quality players. Quality players wanapatikana wapi? Ni kuweza kuvunja vibubu, pesa nyingi iweze kutumika kwenye usajili, hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri. Hii leo tunapambanisha Mamelodi Sundowns na Young Africans. Ukitazama thamani ya Mamelodi Sundowns ni takribani bilioni 91, wakati ukitazama thamani ya kikosi cha Young Africans haivuki bilioni 10. Kwa hiyo unaona utofauti wake wa midhania kwenye thamani ya kikosi bilioni 91 ukilinganisha na Young Africans ambayo haifiki bilioni 10. Kwa upande wa Al Ahly wanashika nafasi ya pili kwenye timu yenye thamani kubwa zaidi. Wao wana thamani ya shilingi bilioni 90, wamepishana bilioni 1 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unatazama kwamba thamani ya kikosi cha Al Ahly ipo juu zaidi bilioni 90. Hii inatengenezwa nini wakati Simba Sports Club haijavuka hata bilioni 10? Hii inatengeneza tafsiri kwamba wenzetu wanasajili wachezaji wenye viwango bora zaidi kwa pesa nyingi zaidi. Kwa nini Mamelodi Sundowns wanakwenda kumsajili Allende kwa thamani ya shilingi bilioni 6 Babu Ali? Wanakwenda kumsajili kwa sababu wanahitaji kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakwenda kumsajili kwa sababu wanakwenda kuweza kuhitaji ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hii leo tunakwenda kuweza kumshuhudia Modeste kutoka Dortmund kuja Al Ahly. Kwa sababu gani? Wanahitaji kuweza kuitawala soka la Afrika. Kwa hiyo hata sisi Simba na Yanga ni namna gani ambavyo tunaweza kutawala soka la Afrika? Ni kuingia sokoni, kuweka pesa nyingi zaidi, kuhakikisha tunapata wachezaji wenye quality bora zaidi ambao watakuja kutusaidia kwenye vikosi vyetu kuweza kuweka rekodi na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Babu Ali.
Sawa sawa, Simba umesema hapo maboresho ambayo wanataka kufanya na vitu kama hivyo. Tukianzia kwa Simba, hii ni robo yake fainali nyingine ambayo anatoka Simba Sports Club.
Kabisa.
Kuna ulazima kufanya mabadiliko kwenye kila aina ya eneo kwenye kikosi au ni kuna maeneo tu baadhi ya kuweza kurekebisha?
Yes, maeneo makubwa zaidi ya Simba kuweza kurekebisha ni eneo la forwarding, eneo la attacking, eneo la ushambuliaji, matumizi ya nafasi, ufanisi kuongezeka kwenye nafasi ambazo wanatengeneza. Simba imeweza kuweza kujaribu kuweza kudefend vizuri, lakini japo wana uhitaji wa kuweza kupata backup ya center back kuanzia kwa Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Tumeona ndio wachezaji ambao wanatumika kwa muda mwingi zaidi, kwa hiyo wanahitaji kuweza kupata muda wa kuweza kupumzika. Kwa hiyo Simba ifanye usajili kwenye eneo la center back, waweze kumpata center back mwingine ambaye ataongeza nguvu kwa Kennedy Juma kuweza kuwapa challenge Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini Simba pia inahitaji kuweza kuongeza wachezaji ambao wenye quality ya juu kwenye eneo la kushambulia, lakini pia wachezaji wenye quality wa hali ya juu katika eneo la defensive midfielder, yaani kiungo mkabaji. Hii leo tumeona ameanza Babacar Sarr, lakini umeona matamanio yake Babacar Sarr ni box to box midfielder, yaani atakaa kwenye box la defensive, lakini pia anapenda kwenda kwenye box la offensive kwenda kushambulia. Kwa hiyo Simba inahitaji kiungo center midfielder ambaye muda mwingi zaidi atakuwa kwenye box moja la defensive midfielder kulinda back four yake kuhakikisha kwamba haiwezi kufanya makosa mengi zaidi. Unaweza ukajiuliza kwa nini mpaka Che Malone Fondoh anakwenda kuweza kufanya madhambi kwenye penalty box la timu yake kuhakikisha kwamba walinzi kuwa makini zaidi ambao wanacheza viungo wakabaji, na ndio maana amepata mianya Al Ahly kuweza kuingia kwenye penalty box ya Simba Sports Club, na Che Malone Fondoh alikuwa hana namna ya kuweza kufanya, ni kuweza kufanya madhambi na akaweza kusababisha mkwaju wa penalty, Al Ahly wakaenda kuitumia akaweza kupata mabao. Kwa hiyo Simba aboreshe eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi, eneo la kiungo mchezeshaji, wanatengeneza chance nyingi zaidi.
Ndio.
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza walikuwa na mchango bora zaidi katika mchezo wa leo na kwenye michezo ya msimu ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni maeneo hayo kadhaa ambayo Simba anapaswa kuweza kuongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kupambana na majanti ya Afrika na kuweza kutawala soka la Afrika. Babu Ali.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.